Assalamu alaikum wananchi na wanayanga wote kokote mlipo. Leo nataka kuambia kitu kimoja ambacho ni cha furaha sana. Kitu chenyewe la kwanza kabisa ni kuwashukuru sana wananchi, kuwashukuru sana wanayanga. Jana mmetupa heshima, mmeiheshimisha klabu hii, mmekuja kwa wingi uwanjani mkatoa support kubwa ya kuwashangilia wachezaji wetu, na hatimaye kile kilichokuwa kinasubiriwa hata kama hakijatimia kwa maana ya kupata alama zote tatu, lakini tulifanikiwa kuipata alama moja ambayo kwa namna fulani au kwa namna kubwa imeendelea kutuweka juu kileleni kwa tofauti ya points 13 kwa anayetufuatia katika nafasi ya pili. Tunawashukuru sana wananchi, mmeweza kujaa uwanjani, mmeweza kushangilia timu yenu na pia mmeendelea kuiombea dua timu hii iendelee kupigania taji hili la 28 la ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia kuna jambo inabidi wananchi na Watanzania hususan wapenzi wa mpira wapate kulifahamu. Ni jambo muhimu sana kulijua. Litaondoa maneno maneno na litaondoa lugha za kujikweza kweza ambazo hazistahiki katika mpira wetu. Tokea msimu huu wa 2021 mpaka 22 umeanza, jana mechi ya tarehe 30 April baina ya Yanga na Simba ndiyo mechi iliyoingiza mapato mengi zaidi kupita mechi yoyote ya kimashindano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Narudia, mechi ya jana imeingiza mapato mengi zaidi kupita mechi yoyote ya kimashindano kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa mechi za kimashindano na kusudia mechi za CAF Confederation, Champions League, pia za CAF, Ligi ya Tanzania pamoja na FA. Waingereza wana msemo, wanasema no research, no data, you have no right to speak. Jana milioni 320 na ushee zilipatikana mechi ya jana, shilingi za Kitanzania milioni 320. Mabibi na mabwana, mechi ya awali ambayo Simba alikuwa mwenyeji baina ya Simba na Yanga iliyofanyika Novemba, mapato yaliyopatikana yalikuwa shilingi milioni 257 na ushee, tofauti ya zaidi ya shilingi milioni 63. Yaani mechi ya Novemba ambayo Simba alikuwa mwenyeji walipata milioni 257. Mechi ya jana ambayo sisi tulikuwa wenyeji tumepata shilingi milioni 320. Lakini ukiacha mechi hizo, mechi iliyoingiza nyingine pesa nyingi kwa msimu huu na ambayo wenzetu walitamba nayo sana na vispika vingi vya kuuzia sumu ya panya vikazagaa nchi nzima, imeingiza mechi ya Simba na Orlando iliingiza shilingi milioni 197 tu. Kuna tofauti ya zaidi ya shilingi milioni 130 baina ya mechi ya Simba na Orlando na mechi ya Yanga na Simba jana. Kwa maana hiyo, nataka kuarifu sisi ni mabingwa wa promotion. Tumeingizia klabu yetu kwa mechi ya jana shilingi milioni 320. Pamoja na kwamba tumefanya promo bila kutumia nguvu, hatujatoka jasho, hatujarukia treni, hatujapanda daladala, tumeingizia jana nchi shilingi milioni 320. Mabibi na mabwana, mechi yao iliingiza shilingi milioni 190. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanayanga, mmetupa heshima, lakini mmeonyesha nyinyi ni wakubwa kiasi gani. Hamkuitwa kwa makelele, halikupanda treni, hatukuzurura mtaani, mmeweka milioni 320.
Vispika vya sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya kunguni, sumu ya kunguni na kurukia matreni shilingi milioni 190. Mabibi na mabwana, hiyo ndio Yanga Afrika na huo ndio ukubwa wenu. Asanteni sana, niwatakie Eidul Mubarak, kila la kheri wananchi.